Kama kawa, mambo vipi Tanzania, Dar es Salaam? Mimi naitwa Official Jivas. Bwana, mimi sio dancer, mimi sio mwimbaji, mimi ni host, mtangazaji wako wa UNITALENT Show Season 1. Kama haujui nikwambie tu bwana, haya ni mashindano kwa wanafunzi wa vyuo. The one and biggest platform mwanafunzi ambao unatakiwa uipate ni kuja kuonyesha talent yako kwenye UNITALENT Show. 10 million inakuhusu. 10 million, milioni 10 za kibongobongo. Tuko hapa na hii ni kwa wanafunzi wa Dar es Salaam tu, jiji la Mheshimiwa Paul Makonda. Mimi nataka twenzetu nikupeleke juu sasa kule kwenye audition na kwenye vibe, uone wanafunzi wavokana nini wamejiandaaje. Of course bila kusahau nitataka kuongea na majudges kidogo pia nione namna gani wao wameichukulia hii platform. Mimi naitwa Official Jivas on Instagram.
Fanya hivi kwa makini na niko nawe sikuachi.
Wekaza vyako wenye mtaa ni wauni, huku ni kuhaso, yani ubunifu wa kubuni. Oya, kwa jina mimi naitwa Kelvin Peter, jina langu la usanii ni Holy C, natokea IFM. Nimekuja kwenye UniTalent kuonyesha kipaji.
Wewe inakuwaje mwanangu?
Fresh vipi?
Kama kawa?
Good kabisa.
Jina lako nani?
Eric.
Eric, unatokea chuo gani?
Natokea hapo Ustawi wa Jamii.
Wewe una talent gani Eric?
Ah, mimi kuimba tu.
Uko vizuri?
Niko vizuri kabisa.
Kuna watu nimewasikia hapa mwanangu wanaimba.
Yaani mpaka nimekuja najua hili ujue kweli najua kweli kuimba.
Kuna milioni 10 kama utashinda, lakini ni platform pia. Sogea kidogo tuwapishe kidogo napiga story na wewe. Nyinyi watu wa kuimba imba bana, mimi nawataka sana. Unazungumziaje mchakato na wewe jinsi ambavyo umejiandaa? Of course umeona watu kibao, waimbaji ni wengi, watu wanaofanya talent tofauti tofauti wapo kibao. Wewe kwa nafasi yako kama mwimbaji umejipangaje kuchukua milioni 10?
Actually nilikuwa nimejipanga yani nina
Sauti kidogo Eric, huwezi kuwa unaimba afu unakoo wewe bwana, hebu unataka nisikie vocal wewe, ongea.
Yani actually labda niweze kusema kwamba ni nimejipanga kwa muda mrefu na hichi kitu nilikuwa nakisubiria kwa muda mrefu sana kukifanya. Kwa hiyo hiyo opportunity ambayo nitakuwa nimeipata kwa siku ya leo, yani kwangu mimi naona kabisa kwamba huu ushindi ninao kupata.
Ushindi mimi nataka kwanza niusikie nikiwa huku huko nje. Yaani mimi ni wa kwanza kugundua kama yeye ni mshindi. Niimbie.
Kweli nimeamini mbuzi kupigwa tarumbeta ugeuka na shubili.
Utaratibu ukoje ukitaka kuja kushiriki UniTalent?
Kuna fomu ambazo zilikuwa zinapita vyuoni, kwa kuna wengine walijiandikisha vyuoni alafu wakasubmit form zao kwenye ofisi ya serikali za wanafunzi, alafu wengine kama hawakupata fursa hiyo wanakuja kujiandikisha hapa hapa Life Park.
Mbona utaratibu mwepesi hivyo yani? Mimi nimeona mafomu, makompyuta, mimi nikajua labda kuna mambo mengi ya complication na nini. Unajua watu wa Bongo sasa tupendage ya mambo. Kwa hiyo issue ni simple tu. Kiukweli mimi nimefika mapema sana, tangia saa 12 nilikuwepo hapa na nimewaona mnafanya ile zoezi since saa 12 mpaka sasa hivi ni saa 5 almost. Na kiukweli bado mnaendelea kufanya registration. Huu mwamko umeuonaje?
Mwamko umekuwa mkubwa sana kwa sababu hatukutegemea, wameipokea vizuri na wanakuja kwa motisha zote. Kwa ni kitu kiko poa sana.
Na kwa sababu tunatoa platform, sisi tutakula hapa hapa, tutalala hapa hapa, si ndio?
Kabisa, yani milioni 10 lazima ende kwenye chuo kimoja.
Bwana, kiukweli umemsikia sasa hapa wale warembo watu wanaofanya registration hapa wanatuambiaje kwamba wapo tangia saa 12 za asubuhi wanafanya registration mpaka sasa hivi. Mimi nimewaingilia, nimewaomba watu kuna watupishe kidogo tufanye mazungumzo nao. Sasa naomba niwaachie watu wenu muendelee nao bwana. Samanini sana, dakika zangu 3 zimeisha. Asante sana. Nataka nikapiga story na baadhi ya watu wengine kama judges na watu wawili watatu.
UniTalent, yeah.
UniTalent Show.
Mpenzi mtazamaji wa UniTalent Show Season 1, hii ndio meza tutakayokwenda kuketi majaji wetu. Na swali ni kwamba, je, unawafahamu majaji wa UniTalent Show? Twende tukawajue.
Mwite G Nako, G Warawara, The Conqueror. Ameanza karia yake ya muziki mwaka 1998, kipindi hicho akisoma Nangwa Technical School akiwa na washikaji zake hapo shuleni walijiita The Chronic Mob. Mwaka 2000 G Nako alijiunga na kundi liitwalo Nako Tunako Soldiers, wakikimbiza kwa ngoma kali kama Ndio Zetu, Bang, Mchizi Wangu, Katikati, Show Love na nyingine nyingi. Wakati
Ndo zetu kuwakilisha, hatujali kuwashika kila unaposikia sauti easy easy, jisqueeze alafu freeze.
Wakati G Nako akiwa kwenye kundi hilo hilo, alianza kuachia ngoma zake akiwashirikisha wasanii kadhaa wa Bongo Flava. Yaani jamaa huwa akoseagi kabisa, ukimpa kolabo tu imeisha hiyo. Pia ni mmoja na mwanzilishi kati ya wasanii wanaounda kundi la Weusi, kundi hilo ambalo limewahi kuwania na kushinda tuzo kadhaa kama kundi bora la hip hop la muda wote. Akiwa kama solo artist, amewahi kutamba na vibao kadhaa kama Mama Yoyo, Arosto, na kwa sasa anatamba na nyimbo yake ya Gusanisha.
Gusanisha asi na chanya, gusanisha panya na paka, gusanisha nyama kwa nyama, gusanisha.
Mama we.
Mabaria toka Buza tulifika, waweke fensi tunarukaga. Unitalent, yeah.
Uni Talent Show.
Amezaliwa Oktoba 7, 1989. Ni mwigizaji wa filamu kutoka nchini Tanzania. Huyu si mwingine bali ni Rose Ndauka, mjasiriamali, mpambanaji, hajawahi kukubali kushindwa. Toka alipokuwa mdogo alipenda sana kuigiza na aliyegundua kipaji chake ni mama yake mzazi. Kwa mara ya kwanza Rose alionekana kwenye filamu ya Swahiba aliyoigiza kama Aisha mnamo mwaka 2007. Filamu hii ilipigiwa kura kama filamu bora ya mwaka. Baada ya filamu hiyo alipata nafasi ya kuigiza katika filamu mbalimbali zikiwemo Mahabuba na Solemba. Nyota yake iling'ara zaidi pale alipoigiza filamu ya Deception na marehemu Steven Kanumba. Mwaka 2010 Rose Ndauka alifungua kampuni yake mwenyewe iendayo kwa jina la Ndauka Entertainment. Pia alipata nafasi ya kuigiza kwenye filamu inayohusu mauaji ya halaiki ya Rwanda iliyopewa jina la Rwanda baada ya vita. Mwaka huo huo, chini ya kampuni yake alitoa filamu mbili za Bad Girl na The Diary ambazo zilifanya vizuri sana sokoni. Mashabiki zake wanapenda kumuita Rose Ndauka, lakini yeye anapenda kuitwa Mama Naven.
Unitalent, yeah.
Uni Talent Show.
Sio kwamba anaishi mbugani, bali wanamuita mnyama kwa umahiri alionao kwenye vipaji vyake. Akiimba utapata msisimko kwa sauti yake nzuri na ya kipekee. Akicheza ndo kabisa anakuja anakataa, eti ni nani? Ni yeye. Wanamwita TID Topinda. Ana zaidi ya miaka 18 kwenye game. Amewahi kutamba na nyimbo kali ikiwemo Zeze, Siamini, Nyota Yangu na nyingine kibao. 2003 alishinda tuzo za Tanzania Music Awards kama mwanamuziki bora wa kiume kwenye muziki wa R&B. Mwaka 2005 akashinda tuzo za Kisima Music Awards kama msanii bora kutoka Tanzania. Na mwaka 2008 akashinda tena tuzo za Kisima Music Awards katika kipengele cha video bora ya mwaka. Ukiachilia mbali karia yake ya muziki, amewahi kuwa mtangazaji wa redio, MC na mwigizaji wa filamu, ambapo alitamba kwenye filamu ya Girlfriend, wa kuitwa Mnyama, Warioba, Kigogo, Mzee wa Kokoto, na huyo ndo TID.
Vile mimi ninavyokupenda unajua, kwenye biti la haba.
Unitalent, yeah.
Uni Talent Show.
Natarajia vitu vingi sana na hichi ni kitu cha kwanza kufanyika kwa Tanzania. I think wasomi ni watu ambao wanajua vitu ambavyo wanavifanya. Sisi tutapata vipaji ambavyo mbalimbali na tutapata changamoto kubwa nafikiri sisi kama majaji, kwa sababu najua watu wa chuo ni watu ambao wanajua kitu gani wanakifanya. Nafikiri achilia mbali na kiasi cha zawadi ambacho kinatoka, lakini kwa upande wa wale washindi ambao watatokea kama kwenye uimbaji, nafikiri kuna mwendelezo mzuri sana baada ya mashindano.
Nimeona vijana wako active, wana energy kama unavyosikia huko, wana freestyle nini nini.
Oh,
Moto yani, they really want to do it. So we should give them a time and a stage inachotakiwa.
Kwa majina naitwa Rose Ndauka kama wengi mnavyonifahamu, na leo niko hapa UniTalent Show kwa ajili ya kuja kuangalia vipaji mbalimbali. Kwa hiyo mimi leo natarajia mambo makubwa. Sitaki kuwa mwongeaji sana kwa sababu huko ndani tunapata burudani tofauti tofauti. Maana nia kubwa ni Mtanzania au kijana wa Kitanzania mwenye kipaji basi aweze kufanya kipaji chake kuwa kiwanda chake, kwa maana ya kwamba ikiwezekana awaajiri na vijana wengine pia. Hilo ndo lengo na madhumuni ya UniTalent Show. Nawapenda sana. Keep watching. Love, man.
UniTalent Show.
Back home smoking legal. I got more slaps than the Beatles. Foreign shit running on diesel, dog. Playing with my name, that shit is lethal, dog.
Hello UniTalent, hiki ni chuo cha kodi. Tuko hapa kwa ajili ya kuwakaribisha katika UniTalent, mashindano ambayo yatafanyika Maisha Park. Itakuwa ina tuzo ya shilingi milioni 10 kwa mshindi wa kwanza na shilingi milioni 3 kwa mshindi wa pili na shilingi milioni 1 kwa mshindi wa mwisho. Pia mbali na kutoza kodi, chuo cha kodi tunajua kuentertain. Tunaimba, tunacheza, tuna drama, tunachamba na pia tunajua kuvent terror quiz. Najua wengi hamjaipata hiyo. Tunawakaribisha Maisha Park. Kwa pamoja tunasema UniTalent.
KipajiChakoKiwandaChako.
I know Kampala tuna vipaji vingi na hii milioni 10 itakwenda kwetu.
NIT tumejisajili kwa wingi sana, yani tupo vijana wengi ambao tunahakikisha lazima tubebe hizo pesa zote za mshindi wa kwanza, wa pili na watatu. Wewe je, kaa tayari.
Kwanza sisi utofauti wetu, kwanza sisi tunasoma kama ambavyo wanasoma udaktari kwa professional udaktari, sisi vipaji vyetu tunataka tu ma professional, unaelewa? Kwa hiyo sisi tunachoweza kwa promise tu kwa watu wa vyuo vingine wajipange, kwa sababu hapa ndo nyumba ya vipaji, yani vipaji ndo vinapikwa hapa, au sio?
And them girls used to color you, I know you do, really you can't be back 'cause you rude, and I'm good 'cause I really you made me trust the truth, yeah.
Kwanza vuta kitika moi nyonga bitida muda so rafiki na ndo maana sinunui saa kimbi gharama sinunuliki, kwa hiyo nikikupa mimba mdada dai receipt.
Uni Talent Show.
E bwana, show kama inakuja hivi na kataa, inakuja alafu imekubali. Jamaa wanaitwa Black Wolf, hawa wanawakilisha Water Institute. Let's just go and watch the show.
Jamani? Jamani.
Wamekuja na mwanafunzi. Dress code? Una mashaka na ile dress code ya kaka pale? Si unakumbuka nyimbo za zamani lakini najuta. Eh? Mtu anavaa uhusika wa kike lakini yeye ni mwanaume.
Haya.
Penzi la kivita makonde.
It's new album name
On the track.
Madiko ya Tanga ziweke kwenye kisosi, ladha kama asali, hatari hatari, tam tam. Mapiko piko na kanga kwenye meza, kwenye kochi, ladha kama asali, hatari hatari, tam tam. Kama utaondoka nita lose control, ukiwa mbali nita lose control. Jua zaidi yako mi sina
Oh yeah.
wakuziba pengo lako sina, mwenzako sielewi, chakali ushanchanganya changanya. Oh baby basi fanya nipe kido kido utaniua, basi fanya kido kido utaniua, nipe kido kido utaniua baba, basi fanya kido kido utaniua.
Ushanikalia kwa juu kwenye kichwa, uko kwenye ubongo, hujanita naitika.
Saka mukongo ushanivunja na maguu kubanduka labda kwa magongo. We jamini mama sita. Oh yeah, yeah. Basi tuame Manzese twende Masaki, napata lawama punguzaga miguno. Oh yeah, yeah. Ukiungia nazi usizidishe miguno. Oh yeah, yeah. Mwenzako sielewi chakali ushanchanganya changanya. Oh bebe basi fanya ado ado. Ay, nipe kido kido utaniua. Ay, ado ado. Ay, fanya kido kido ushaniua. Ay, ado ado. Ay, nipe kido kido utaniua. Ay, ado ado. Ay, fanya kido kido utaniua. Ay, ado ado. Ado ado.
Wonderful job, my friends.
Kabisa.
Yani kwa kifupi, choreography ni expression ya body na sura. Tolu umetisha viuno ulivyopiga, hata Lucas Mkenda mwenyewe akikuona katika ile takeu. Tolu mtu ajabu. Big up.
Kiukweli mi nimefurahi. Mmefanya kazi kubwa, nimeenjoy. Kwa hiyo yaani kama warudie afu kama tunakataa.
Yaani kama warudie, lakini hatari.
Tunashukuru.
Bwana, niko nje hapa, niko na wazee wa kazi wa jamaa bwana ndani, ukasema stage hii itaweza kuhimili hawa. Wako wachache lakini balaa lao zito. Itakuwaje wazee wa kazi?
Bana kama
Vizuri?
Kama kawa.
Nini kimetokea bwana baada ya kufanya performance? Bwana niko na bana majaji wanaongea ongea sana. Walikuwa wanawaambia mjui au nini?
Kama nilivyokuahidi, nilikuahidi maajabu na yametokea.
Bwana umefanya wonderful, vitu wonder.
Ya jana bless, unajua kila hatua.
Sikiza, nikiwepo tu hiyo ni dalili ya ushindi. Wanipe kick na snare ni flow nionyeshe umimi, na sihitaji draw na score na force kuwini. Hawajui ho miupango katao kuwili huku bongo imagination za mamtoni, kweli tuna macho ajabu walionayo hawaoni. Wekaza vyako wenye mtaa ni wauni, huku ni kuhaso, yani ubunifu wa kubuni. Oya, kwa jina mimi naitwa Kelvin Peter, jina langu la usanii ni Holy C, natokea IFM. Nimekuja kwenye Unitalent kuonyesha kipaji. Let's go. Huu upendo unanipa mawazo, upendo unaowavuta wengi karibu ukiwa nazo. Upendo wenye fitna na makwazo ni upendo una chuki kabisa pasipo chanzo. Sisi sote tuna upendo wa Mungu, upendo wa agape, upendo ni wape ndugu. Na upendo sio fitna na majungu, na kupenda inahitaji upeo unaomudu. Umpendi mwenzio unapenda nini? Onyesha upendo ili kikija kilio wazike mwili, wape maskini waliopigika sadaka nyingi juu ya upendo. Turudia sisi kwa fadhili. Na upendo usokwisha manyanyaso ndo upendo wanaopewa wa chini wasio nacho. Upendo kipofu, upendo usopendezwa kwa macho, upendo wa mwana kwa baba shujaa mvuja jasho. Na upendo ndo kigezo cha mapenzi, na bila upendo tungetawaliwa na majonzi. Atembo amri kuu ya Mwenyezi na wapenda na kuwa sahau katu siwezi. Upendo so kuishi na chuki, furaha irudi, lazima upendo uwe free na budi kwa hii kamusi. Upendo wenye haki urudi, nabii warudi waje waondoe huu upendo wa movie. Unapenda drama na kusahau utimilifu, ya nini upende sanaa na usipende ubunifu? Chuki zimekujaa usopenda utulivu, mimi nakuazika balaa nikikosa uaminifu. Mimi napenda nikipendwa ila sifosi unipende. Chuki ikizagaa sina budi mimi niende. Ni muda unaofaa kuwa wazi tu yajenge. I believe on the love and I made it. Yeah.
Nimemwona kama mshindi wa hii kitu. Jamaa anaweza kuwa mshindi huyo.
Kwenye rap
Sio kwenye rap in total display, like this guy is on a discipline, this guy is a combination. Huyu anaimba afa na muziki ya yani kuna ujumbe.
huyu ana tupendane tu kama wewe unavyonipenda.
Bwana Zefania na Kevin Peter, mimi I give you 5 guys.
You need talent. Yeah.
Uni Talent Show.
Waambie unaitwa nani? Mimi nakufahamu.
Mimi naitwa Richard John Douglas, ni waziri wa michezo chuo cha kodi. Lakini kikubwa ni sio tu waziri, ninafanya music pia, kwa hiyo nawakilisha. Lakini pia kuna vijana wangu wengine, kama hela ito kufika kwangu basi tafika kwa vijana wangu.
You left for the city many years ago, promised to come back and take a liver. Many years are gone by now, still no sign of you.
Daddy, mother died of heart attack many years ago. When she died, you were married again. Now I'm the honor in the family. Daddy, wherever you are, remember me in whatever you do.
My friend, mimi bwana napenda kuwa honest. Unajua ulivyoanza mimi kama unalia.
Dada, mambo vipi?
Poa.
Sauti yako ni ndogo sana au ndo sauti yako ilivyo?
Ndogo sana.
Ndogo sana. Kwa nini imekuwa ndogo sasa hivi hapa? Una pressure?
Na Unyonge.
Kwa nini? Unyonge unatoka wapi wakati mmekuja kwenye talent hapa alafu nyewe naona kabisa nyewe mnakuwa mna talent ya kutosha? Mara ya kwanza.
Kwa hiyo inakuwa unakuwa na uoga uoga hivi.
Wewe una talent gani mpaka unakuwa unaiogopa hivyo?
Naimba.
Oh, Nasra, hi.
Nasra, maneno, imba.
Unaimba. Twende kazi, twende kazi, twende kazi Nasra.
Karibu.
Kama mapenzi na enjoy mimi nawe, rudisha moyo awe na.
Nasra. Umenifanya njaa imeuma ghafla yani. Yaani unaweka swags nyingi kwenye yani, afu nachaguaje nyimbo za wataalamu afu hamzitendei haki jamani. Tukupe nafasi basi nyingine.
Haya sasa Nasra, nafasi nyingine hiyo, tupe mambo.
Nikisema nitakufa kisa mapenzi, moyo nitaukosea, maana nadhani naufa, hakuna mwenzangu, nyumba inanidondokea.
Baba, usiniache mwanao, mama, usiniache mwanao, usinipoteze sababu ya vitu vidogo hivyo. Baba, usiniache mwanao, mama, usipote mwanao, usinipoteze sababu.
Okay. Hiyo ni mziki wa aina gani? Mr. Evodius. Hiyo ni country music, hip hop?
Ha! Like seriously, mi mwenyewe sijui.
Wewe mwenyewe hujui? That is very rude.
So far so good, talent zimekuja za kutosha kabisa. The show is real, too much fun, too much swag, yani ni unyama tu.
Ya, mi nataka niwape changamoto za shule ambazo nazipata.
Where, for real? Haya twende.
Nothing in my ghetto, in high school amazing so smart girl with the O. Education must be tough, no a bitty nigga gonna drop down. I get it crazy at the time of school fees, most feelings no ways. I say big up for niggas, I never get even meal. I get it A in a lesson, I do enjoy in a hustle. No money but I spend it with the beautiful, all in the school.
Katika ukifuatilia takwimu mbalimbali utagundua kwamba Tanzania ni katika nchi tatu ambazo watu wake wanapenda sana kununa. Kwa hiyo nyie majaji wangu siku ya leo nataka niwaambie tu, hebu chekeni kwa tuipandishe hata Tanzania viwango. Unajua nyinyi ni watu wakubwa, mkicheka kidogo viwango vitapanda vya Tanzania.
Baby yo, usije ukaona kama sikuthamini, mi mwenzi yo, kuja kukwacha mpaka nizikwe chini, nikipiga unakata, tafadhali naomba simu ipoke, mimi kwako nimedata, ukipandisha gawazimu mi mnyonge.
Yo, watu walikuwa wengi wengi wengi. Mchujo utakaofanyika utakuwa si wa kitoto.
Mr. Million 10 inashindaniwa wherever you have show tutakusponsor. And another thing we have beautiful judges. Tuna G Wara Wara the Kankara City Monster. I got my brother TID Mnyama is in the building. A beautiful sister from Bongo Movie Rose Ndauka. Judges wako pale kwa ajili ya kuhakikisha kipaji chako hakipotei.
Now let's go Congo.
Nabaye pokwa nyonso ndayaka kutangala kaka ye kaye. Barobina natinanga yombo ya mbongo ngongongo. Barobina natinanga yombo ya mbongo sale. Suve toke nini na suve na kombe suveni.
Uni Show.
Baada ya hekaheka za Dar, timu ya Unitalent tukatimba mpaka Pwani kuubwaga moyo, yaani Bagamoyo, chuo kikuu cha sanaa TASUBA, sanaa ilipozaliwa.
Uni Talent Show.
Of course UnitalentShow inakupa platform ya kuja unaonyesha talent yako, unatisha pale, alafu mwisho wa siku na kama unaonekana wewe ndio umeshinda umetusua, 10 million itakuhusu. Umeelewa eh? Una morali. Mimi nataka nione ile vibe, nataka nione mzuka wako wa milioni 10. Unajua kuna kipindi hata mimi natangaza lakini najisema da, mimi ningekuwa mwanafunzi na mimi ningeshiriki. Unajua na mzuka na milioni 10 eh? Si ndio eh?
Yeah.
Milioni 10 sio mchezo.
Sio mchezo.
10 million sasa hivi mtu anakupa cash in hand. Eh?
So,
Mnawaambiaje watu ambao pia wanakuja kushiriki, washiriki wenzenu, wanafunzi wa vyuo vingine, mnawaambiaje? Afu hii milioni 10 wewe unaitaka na kila mtu anaitaka milioni 10. Nyie mnalipa kusema, niambie.
kiukweli ni mtu tu kujipanga, kujiamini cha kwanza, kwa sababu wote tunakuja pale afu kila mtu ana kipaji tofauti na kila mtu anaiwania ile milioni 10. Unajua, kwa hiyo kila mtu ajiamini na kisha anachokifanya anakifanya perfect. Lakini pia usisahau kwamba hili ndo jumba la sanaa, yani hapa ndo vipaji vinakotokea. Kwa hiyo moto wetu tunaokuja nao sio wa kitoto, yani wajipange.
Bana life pack patakuwa patoshi jamani hapo.
Toshi, kwa hiyo wajipange.
Mmejisajili lakini?
Tayari muda mrefu sana.
Kwa bwana nataka kusema bana tuanze sasa hivi mnaanza.
Tuko tayari.
Au vipi? Eh bwana, so sili Unitalent bwana, ni platform sasa kwenu wanangu. Mnasemaje kuhusiana na huu mchongo? Mtakuja kutisha?
Yeah, sisi tunakuja kutisha kwamba sisi nani ndo the winner.
Au vipi?
Yeah, kweli kabisa.
Kweli? Naomba uambie kitu hapa washikaji wanaokuangalia sasa hivi.
Mimi nawaambia ndugu zangu wa sasa, hususan wasanii wenzangu, tusikate tamaa katika kufanya kitu ambacho unachotaka kukifanya kama sarakasi. Jitahidi ufike mbali. Yaani hichi kitu ni kigumu, lakini jitahidi kufanya mazoezi utafika mbali.
Mwanangu mara pap milioni 10 hii hapa. Tunaacha tena hizi misarakasi sarakasi au tunaendelea zetu?
Mimi nitaendelea kwa sababu ndo inayonipa kula hii.
Unitalent, yeah.
Uni Talent Show.
Hiyo mchongo ni Unitalent, naitwa Richie Matalent almaarufu Richard John Douglas. Many years are gone by now, still no sign of you that yeah. Huyo ni Lucky Dube mnyama, usikose mwanangu.
UnitalentShow Season 1, KipajiChakoKiwandaChako.
Kwa jina naitwa Mikidadi Serungwi, natokea katika chuo cha takwimu. Sisi kama sisi tuna vipaji vingi sana hapa takwimu.
Ebana, chuo chetu kinasifika kwa takwimu pekee, kwa kutoa data na nini wa takwimu kibao, lakini pia pamoja na michezo mbalimbali tunashiriki pamoja, kucheza, kuimba, kurapu, vitu kibao yani.
Unitalent, KipajiChakoKiwandaChako. Takwimu tumetisha. Oyo.
UnitalentShow 2019, KipajiChakoKiwandaChako.
Katika pita pita zangu bwana kule na huku, huku na kule nikajikuta pa Nimetua mpaka sehemu ambayo sehemu muhimu kuliko sehemu zote kibongobongo. Sio kwangu tu, hata mamlaka ya mapato Tanzania, na maanisha TRA, sehemu ambayo wanaitazama kwa jicho la tatu, kwa jicho la uweredi kinoma noma. Unajua mimi niko wapi? Guess what? Mimi nipo chuo cha kodi. Kitaaluma tunapaita Institute of Tax Administration. Historia fupi tu chuo cha kodi kwanza, nikwambie jamaa langu, inatupeleka mpaka mwaka 1977. Kipindi hicho walikuwa ndo wanaanzisha zile jumuiya ya Umoja wa Afrika Mashariki. Na chuo pekee kilikopo kinatoa mamlaka haya ni chuo ambacho kilikopo nchini Kenya, kio pale Mombasa pale. Ndio chuo ambacho kinatoa mamlaka na kinatoa hii taaluma ya kuwaandaa hawa walipa kodi. Sasa basi, mwaka 1982 baada ya kuvunjika kwa jumuiya ya Afrika Mashariki, Tanzania ikasema haiwezekani. Na wao wakaanzisha chuo chao. Ndio hicho ambacho mimi nipo hapa na najivunia kabisa. Na nikwambie tu jamaa langu, kiukweli TRA na chuo cha kodi ni kama kaka na dada yani. Wanapendana kinoma. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu ya namna ambavyo wao wanashare kwenye hizi issue zao. Sasa bro, inakuwaje? Kama kawa, huyu nitaanza naye. Kimsingi nikwambie tu, hawa jamaa sio kwamba wana taaluma tu na mambo ya kodi na nini, lakini pia ni watu ambao wana talenti zao. Leo niko hapa, nataka nizungumze na baadhi ya wanafunzi, wana vyuo wenye talents. Swali langu itakuwa ni moja tu. Je, ameshakuja kwenye audition? Ameshiriki? Amefanya registration?
Kimsingi mimi nilivyosikia kuhusu UniTalent, maana ilikuwa ghafla tu nilivyosikia. Na nilivyosikia kwamba mshindi wa kwanza anapigwa milioni 10, bro. Da. Yani ilinibidi kwanza nitulie ndo nifanye mazoezi, yani nianze mazoezi yani. Maana nilikuwa na muda sijafanya mazoezi. Da bro, mimi na dance vibaya mno.
Bonge moja la dansa.
Sifii, yani mimi na dance.
Hatari.
Hatari baba.
Yobo tunamficha.
Ah, Yobo nyuma.
Kwa mwanangu kama mimi mtu wa maharage nini ile wali nini, mtu wa kufikia fikia muda wote nini, siwezi kwa dansa.
Bro, tena kitambi chenye hicho, ah, usogei.
Au sio?
Ndio.
Basi fresh mwanangu.
UniTalent Show Season 1, KipajiChakoKiwandaChako.
Oi oi, wajuba kama wajuba, wazee wa kujichocha, watu wabaya. Mimi naitwa Official Jivas, niko CBE, College of Business Education, Dar es Salaam, mitaa ya Posta mjini. Mimi niko hapa kwa mchongo mmoja tu, UniTalent Show. Nipo kwa walengwa, nipo kwa wanachuo. Hawa jamaa nataka niongee nao. Naona wapo kibao hapa. Nataka nipige nao story tu nione wao wanazungumzaje UniTalent Show. Alafu ikiwa ndo mara ya kwanza fursa kwa mwanachuo imemjia kutoka Maruni Entertainment.
Kwanza nasema kwanza ni kitu kizuri sana na mmejitahidi sana kufanya hichi kitu. Point kubwa ni kwamba kijana anapata exposure, ataanza kuonekana. Sisi tunazungumza kwamba huwezi ukatoka bila watu kukuona.
Uni Talent Show.
Bana, mbona umekuja simple sana? Unataka kufanya nini?
Are you gonna come out and dance with me tonight? The stars look beautiful outside, so, so beautiful. Tell your mama I said sorry, I didn't bring you home early last night, and I was a little tipsy. I know she doesn't miss me, so put on those shoes that I like, and we go and dance the night away, away, yeah. Because you're all alone and lonely one soul, and me, I wanna have some fun. Vunja mifupa kama meno iko. Up on the way we go and spend all my money on you, baby, 'cause I can't take it with him when I'm there so tonight.
Kitu nacho kabisa, lakini maneno nilikuwa siyasikii. Hiyo nyimbo umeimba ni nyimbo ya nani? Sauti Sol. Kwa hiyo umeimba sauti za watu wengi, lakini wewe ni mtu mmoja. Unajitahidi.
Okay, thank you. You make me feel funny when you come around. Yeah, that's what I find now, honey. What am I do without you? You make me feel happy. When I leave you behind, it plays with my mind now, honey. What am I do without you? Oh, took for granted everything we had as if I'd found someone who's just like you. We've got a little world of our own. I tell you things that no one else knows. I let you in when no one else goes.
What am I do without you? And all of the things I've been looking for have always been here inside of my door. And all of the time I'm looking for something new. What am I do without you? We've got a little word of our own. I tell you things that no one else knows. I let you in where no one else goes. What am I do without you? And all of the things I've been looking for have always been here inside of my door. And all of the time I'm looking for something new. What am I do without you? What am I do without you? What am I do?
Ilikuwa inakuumaga ukiniona naye, ilikuwa inakuchomaga mwanaume wewe, ulitamani wewe ndo uwage mie, ndo maana nilipomwacha ukamuamua we auna moyo kabisa.
You know, not really sure how to feel about it. Something at the way you move makes me feel like I can't live without you, and it takes me out the way. I want you to stay. Stay. I want you to stay.
Okay, my friend, unaitwa Peter Clever?
Martin.
Martin Gondwe, sio? Karibu.
Martin Gondwe. NIT. Twenzetu.
Hataki mchezo.
Just like simple, sipo kama nilivyo, unaponisi wewe ndio jinsi nilivyo. Usiulize blaza, natafuta tatizo, chafua mashuka nkufulisha kama dizo, hakuna bifu tani tu peaceful mina di dam dam toka enzi hizo, umbali so tatizo, tunapeana michongo, mdogo wetu kabode wekanyaga gia hizo, kamata pepa pepa nyota zipe likizo, fast beam ya magenge mtundu boy keno.
I think I fall in love too fast. Right. African night and a cool rush. And I remember you refused to kiss me, but now you're using my toothbrush. You say you think I'm talking too much, but I'm not your type, but you don't like the hype, 'cause your father is a preacher. And now you're wearing my t-shirt. I don't want this night to end before you know I love you. I don't want this night to end before you know I need you. Na muda usiniishie nikwambie I love you. I don't want this night to end before you know I need you. So I'ma keep it short and sweet. DJ play the song on repeat. Odi odi dance to the beat. Hapo lipo kamata na feel so sweet.
You need talent. Yeah. Uni Talent Show.
Nilikuwa nataka kupiga story pia na waziri wa chuo cha taxi. Ametamba sana mwanangu. Alafu pia ni msanii na amekuja na vijana wake. Sasa hapa pia nipo na waziri wa chuo cha DIT. Nataka nimsikie kwa upande wake. Mheshimiwa, inakuwaje?
Kama ka fresh.
Uko vizuri? Bwana vipi? Umeleta watu wako hapa eh? Inakuwaje? Umejipanga?
Ah, si maengineer, sio watu wa maneno.
Ehe.
Si nasubiri vijana wangu watoke ndani na hisi majaji wanajua.
Majaji wanajua vijana wako?
Wanajua shughuli yao.
Kwa vijana wana shughuli kweli? Mbona waziri wenyewe umekaa kama huna shughuli? Yaani waziri umekuwa mpole hivi, sasa vijana wako watakuwaje?
Mimi nadhani tusiongee mengi, tusubiri watoke wenyewe.
Wewe sio mtu maneno maneno.
Mimi sio, acha wajitambe, mimi najua ushindi wangu.
Lakini waziri amesemaje? Waziri wote waliokuja leo hapa wanajisumbua, wanapoteza muda. Hiyo milioni 10 ataichukua yeye kama waziri au atawachukua vijana wake? Wewe unamwambia nini huyu waziri?
Nchi ya demokrasia, kila mtu ana uhuru wa kuongea.
Kwa hiyo wewe hutaki kuongea kabisa.
Sitaki kuongea sana.
Nipe hata neno moja tu la mimi nione kwamba waziri kweli wewe vijana wako wako vizuri.
Mimi nafikiri tukutane kwenye finali.
Yes, kama kawaida nimetimba pia kwa washikaji hapa, naona wamekaa hapa, wengine wamehesabu. Hii nini bro? Mbona kama umetoa kitu unachora alafu una simu?
Nilikuwa natafuta idea ni.
Naomba nione. Bwana jamaa amechora chora hapa kitu gani sijui, alafu nakwambia natafuta idea. Wewe ni nani? Talent yako ipi? Mbona umetisha?
Mimi ni mchoraji.
Ah, okay. Kuna kitu umetuandalia leo kutokana na
Nawaandalia hapa.
Safi sana bro. Unaitwaje?
Safi kabisa.
Unaitwa nani?
Moses Mwasasu.
Moses Londo, kutufanyia kitu gani pale kwenye stage yetu ya Uni Talent?
Mimi ni mchoraji, kwa vitu zaidi utaona baadaye pale.
Unatoka chuo gani?
Tasuba.
Plagiarism is strictly prohibited, lakini hapa tunanyosha mikono. Mheshimiwa Harrison Mwakyembe, you gotta watch this. Sasa kama hapa hauna bandama, ndugu yangu, cha kufanya hata mi sijui.
We mjuba, kwanza nikwambie kuhusu mpenzi wako. Una kifua kweli we mjuba, una kifua wewe? Mpenzi wako bwana unaibiwa. Unaibiwa nakwambia, unataka umjue ni nani anayeiba? Ni mimi mwenyewe.
Wamekuja madancers wazuri, wamekuja waimbaji wazuri, guitarist wamepiga vizuri. Kwa kifupi wamenisisimua. So I'm looking forward on the next audition kupata wakali zaidi kutoka vyuo mbalimbali.
Wamejitokeza wengi na vipaji pia vimekuwa ni vingi, na nafikiri kadri ambavyo siku zinaenda mchuano unazidi kuwa mzito, hata kwenye kujaji saa nyingine inakuwa changamoto, lakini ndo kazi yetu. Kwa hivyo mwisho wa siku tutafanya kazi yetu and then tutaileta kwa wananchi.
Yes, mtazamaji wa UniTalent Show. E bwana, huu ndo ulikuwa mfululizo mzima wa audition ya kwanza. Tulifika vyuo vyote vya Dar es Salaam mpaka Tasuba, Bagamoyo, na tumekusanya washiriki wengi wengi zaidi ya 1000 bwana. Lakini basi letu la UniTalent Show lina siti za abiria 100 tu, na mimi ndio conductor. Kimsingi ni kwamba tulikuwa tunahitaji washiriki 100 ambao wao ndio tutakwenda kuchuana kwenye stage hii ya UniTalent Show. Lakini pia umewafahamu judges ambao tuko nao wakiongozwa na Chief Judge G Nako. Lakini pia umenifahamu conductor wako wa basi lako, mimi ni host wako, naitwa Official Jivas on Instagram. Sasa basi hawa 100 tutaenda nao mpaka tumpate yule mmoja ambaye anachukua milioni 10, lakini pia wa pili milioni zake 3 zitamhusu na watatu milioni yake 1. Kiroho safi kabisa. Till next time, muda na wakati kama huu. Bye bye.
Unitalent, yeah. Ooh. Uni Talent Show.